Tuone.
Yeah baba. Jamaa ambao unatusikiliza sasa hivi unaweza ukatutazama kupitia Crown TV pale Azam TV channel namba 415, lakini unaweza vile vile ukatazama kupitia YouTube ya East Africa TV, kupitia Crown TV, au sio?
Oh yeah, Crown TV. Yeah, Crown. Oh yeah.
Pita pale, acha ujumbe wako na sisi tutaupitia, kwa sababu najua kuna mengi wanayazungumza sasa hivi na wanatamani tuyaseme, na sisi tuko hapa kwa ajili hiyo.
Oh yeah.
Tutasoma moja baada ya nyingine. Alikiba ni msanii mkubwa sana East Africa.
Baadaye baadaye. Ndio.
Yeah.
Na kama ulivyomsikia yule Jaku Boy wa Kenya alipita hapa akasema Kenya wanamzungumza Alikiba, East Africa inamzungumza Alikiba, na limetoka listi ya wasanii ambao wanasikilizwa zaidi pale Kenya,
Oh yeah. Yes. Oh yeah. Oh.
Yeah, kwa upande wa YouTube.
na unaona jina la Alikiba bado linapatikana pale. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba East Africa bado inaendelea kutoa salute kwa hawa wasanii wakubwa.
Oh yeah.
Kwa mfano ukizungumza Uganda kuna Chameleone pale.
Oh yeah.
Jose
Jose bado anaisumbua East Africa.
Oh yeah.
Daktari.
Umeelewa? Naye ana miaka mingi sana kwenye soko hili, lakini ukimwangalia pia Alikiba na yeye miaka zaidi ya 20 bado anaisumbua East Africa.
Yeah.
Oh yeah.
Sasa kuna kila sababu ya leo kuisherekea EP yake ya kwanza katika hiyo miaka 20. Sio swala dogo hata kidogo.
Na sio tu East Africa. Alikiba kama utakumbuka alifanya goma moja la kwenda sana, lilienda sana, inaitwa Salute na Rude Boy wa P Square,
Oh yeah.
Yuko na P Square.
likasumbua huko kwenye nchi za watu.
Umeona sasa kaka? Kwa hiyo maana ni East and Central Africa.
Africa, yo.
Umeelewa bana?
Yeah.
Na popote pale ulipo, iwe East Africa, kokote kule Central Africa, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube, naelewa.
Kwa hiyo hii Exactly.
Tupo live hivi sasa, lakini pia kupitia channel namba 415 tupo live kwa wale wanaotumia kisimbuzi cha Azam, channel namba 415, lakini pia kwa wale wanaotumia kisimbuzi cha Azam, hapo hapo unaweza kutusikiliza kupitia channel namba 67, unanielewa?
Sasa mimi nilikuwa nataka uniulize
Yeah.
haya majina tunayoyaona hapa, majina mazito sana.
Oh yeah?
Ndio.
Lakini mimi nataka kuuliza, mimi nitakaa lini hapa?
Ha?
Utakaa tu kakaangu, muda utafika. Ukiyasoma majina mengi yaliyopo hapa, hakuna hata jina moja utakosa maneno 10 ya
Ni legend.
Na ndo
kusema.
Oh yeah.
maana natamani walau kidogo Dula na Momo kwa ambaye anatizama kupitia TV.
Oh yeah.
Okay.
Kwa mfano Dula, unaweza ukatuelezea kuhusiana na hili jina Master J?
Master
Asa Master J mimi sitakiwi kusema kwa sababu hilo lishajieleza, bora utafute jina lingine.
Aya, nataka utuelezee kuhusiana na Mtie.
Ruge.
Motie Mengi. Asa usimwamba huyo. Hilo jina ndo limezaa hilo jina unaliona chini la kwanza kunionyesha la Master J.
Hili ndo limezaa hili.
Yes, kwa sababu Master J anafungua MJ Records, vifaa vimetoka kwa Motie.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu Motie alikuwa Mnyamwezi kitambo, kwa anasafiri anaenda au sio US, UK.
Oh yeah.
So akirudi anarudi na music equipment na anawasaidia vijana ambao walikuwa wanaonyesha nia ya muziki.
Twende kwenye hili hapa jina James Dandu.
James Dandu bahati mbaya sijamuenjoy.
Oh yeah.
Lakini historia yake inaonyesha ni mwanzilishi wa tuzo za muziki hapa nyumbani Tanzania.
Oh yeah.
Na amefanya muziki kwa muda kidogo, na wenyewe wanasema alikuwa mtu noma sana kwa sababu alikuwa naye Mnyamwezi, mtu wa safari nyingi. Si ndio?
Kuna kundi hili hapa linaitwa Gangwe Mob.
Gangwe Mob si ndo hatari kabisa sasa. Nje nje ndani.
Hey.
Sasa Temeke vipi unahitaji unawacha Gangwe Mob?
Acha bwana.
Itakuwa haina maana.
Kumbe wanatemeke wanawakilishwa hapa.
Sasa vipi bwana?
Ay.
Mbona jina la DJ Diomi uligusi?
Kuna nani?
Na
DJ Diomi.
Achana naye, achana naye. Fitna ni nyingi sana. Fitna ni nyingi sana. Twende hapa ndugu yangu, Sipwa.
Sipo apumzike kwa amani. Big Brother huyu amefanya makubwa sana. Kuna wakati nchi hii ilikuwa imekamatwa na Crank Music. Kama utakumbuka, huyo ndo alikuwa master sasa.
Yeah. Crunk music.
Huyo alikuwa anapiga crank huko amevaa msuli. Alikuwa na mabalaa sio kidogo huyo bwana.
Haya, twende hapa basi Imam Abbas. Watu inawezekana hawamfahamu.
Imam Abbas. Imam Abbas, watu wengi ili jina linaweza kawa wanalisikia kwa mara ya kwanza kati ya Gen Z ambao tuko nao.
Yeah.
Lakini huwezi kuizungumza hip hop hapa nyumbani Tanzania usipoweka hilo jina.
Oh yeah.
Itafute ngoma moja inaitwa Bila Sanaa.
Bila sanaa.
Ameshirikishwa Juma Nature.
Oh yeah.
Ina ujumbe mzito sana ambao unaizungumza sanaa, namna ambavyo imewatoa vijana mtaani na kuwapa ajira na kuacha zile kazi ambazo walikuwa wanazifanya.
Oh yeah.
Ndo wanauliza bila sanaa ingekuwaje?
Ah, oh yeah. Mimi nafikiri kwa mtu ambaye sasa hivi anatizama kupitia Crown TV channel 415 ana enjoy kile ambacho kinafanyika hapa.
Oh yeah.
Unapata historia, lakini katika kupata historia unapata madini. Baada ya kupata madini unapata kuona namna gani kuna majina makubwa yameweza kutengeneza flavor ambayo sisi leo tunaisherehekea na kuenjoy.
Oh yeah.
Na tukisema leo ni kilele cha wiki ya Bongo Flava, hatuna maana kwamba basi ndio imeishia leo. Tutasikitika sana. Kiukweli tutasikitika sana.
Ah, haiwezi kuishia leo, haiwezi kuishia leo.
Wewe ungekuwa wewe ungefanya, wewe ungekuwa wewe.
Ah, ningeumia sana. Sio, yani hapa tu ulivyoongea hivyo nimeumia.
Wewe ungeumia sana. Acha bwana. Okay, sawa.
Haiwezi kuishia leo.
Sisi tuko hapa by the way, leo tunategemea kumuona mfalme akilihutubia taifa la burudani leo hii, lakini pia tuna surprise kibao na watu watakuwa wamekutana na posters nyingi sana kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na topic ambayo tunazungumza leo, lakini pia kuhusiana na wageni ambao tutakuwepo nao hapa kwa ajili ya kupiga nao story mbili tatu.
Oh yeah.
Sasa inawezekana ukawa uko hapo alafu uelewi nini cha kufanya. We tulia hapo hapo ulipo, hapo hapo, kama umetulizwa vile.
Yeah.
Noma sana bana, mimi naitwa Dullah Planet, Traveler Bang yuko hapa, Momo tupo naye, au sio bana, timu yote ya Crown Media ipo hapa kuhakikisha tunakwenda kuzungumza na mfalme muda si mrefu kutoka sasa, lakini pia tunao marafiki mbalimbali ambao wanatufuatilia sasa hivi, tunasema shukran mno.
Oh yeah.
Kuna wale ambao wanatusikiliza mtandaoni sasa hivi kupitia Radio Box pamoja na Radio Garden, tunawashukuru.
Yeah.
Lakini pia kupitia nafasi hii ningependa kuwakumbusha wasikilizaji wote wa Crown FM, kesho Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 4
Oh yeah.
Yeah.
tutaanza kwa mara ya kwanza kusikiliza kipindi maalum kwa ajili ya watoto
Watoto.
Oh.
kinaitwa Mtoto Imara.
Imara.
Ah.
Kwa hiyo wazazi wote, walezi, tuwape fursa hii watoto wetu,
Eh.
Yeah.
nao pia wana burudani zao, si kujipendelea sie tu kusikiliza mabongo flavor, kufanya manini,
Eh.
Yeah.
lakini tukawaacha pembeni watoto wetu. Nao pia wana haki ya kuburudika, wana haki ya kuelimika na kupiga story na kubadilishana mawazo na watoto wenzao
Yeah. Exactly. Kitu ambacho nimependa ni hiyo.
Na kupewa madini pia, kwa sababu mtoto inabidi umlishe madini akiwa bado mdogo ili
na kupewa madini. Yes.
Kuna madini kuanzia Gen Z.
akikua
Unakula madini kuanzia Gen Z.
Ndio namna hiyo. Lakini pia niendelea kuwakumbusha kwamba tupo live kupitia channel yetu ya Crown Media, channel namba 415, namba ya kimkakati kabisa. Lakini pia naitusikiliza sasa hivi ni kupitia 92.1 Crown FM. Kuna kitu natamani kuwaambia wale wanaotusikiliza sasa hivi na kutuangalia sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya Crown Media na wanaotusikiliza kupitia 92.1.
Okay.
Kuna posta pale kwenye page yetu ya Crown FM ambayo inaorodhesha ngoma za EP mpya sasa, unaelewa?
Okay. Yeah.
Ningependa kwenye comments watu washuke watuambie kwenye ngoma zote wanazozisikia pale, ngoma gani imewabamba? Ngoma gani pale?
Yeah.
Ni ngoma ya
Sema mimi nitakwambia, kheri inaendelea kuwa chaguo la wengi sana.
Ah, oya, mbona kama unajivutia sana?
Hakuna sikio alijai kuongopa, sikio alisemi uongo bana.
Unajua? Kila mtu ana sikio lake.
Ndio hilo ambalo nalizungumza, hilo la kwenye kila mwenye lake.
Hola.
Kunacho kitu kimewekwa ambacho kinachuja unafiki na ukweli. Na ndio maana sikio wewe unaweza ukawa unamchukia na usimpende aliyeimba, lakini ukauimba wimbo wake.
Okay.
Yeah. Top Notch nimeisikia na wimbo mzuri, namna ambavyo sauti zimetumikishwa ni noma sana. Hali imebadilika sana mule. Si ni dancehall, si ni vitu gani vile.
Yeah. Ambua.
Kwa hakika nimefurahia nilichosikia.
Ambua.
Yeah.
Ambua.
Aha.
Unyama.
Kama kawa.
Fureshi.
Freshi.
Nimlete.
Mlete.
Eh?
Ah.
Kweli?
Kweli.
Momo
Lete.
Bang bang vipi?
Anakujaje kimya kimya KG huyu hapo?
Nimlete? Why?
Anakujaje kimya kimya?
Nataka nisikie kutoka kwako, nimlete?
Kama kawaida.
Eh?
I don't see it. Yes, now.
Yes, it's KG the DJ.
We!
Come on again.
We!
Celebrate life.
Yeah. Come on, come on.
We, moja, mbili, tatu, sema we ladies free. We, eti, come on. I see you legendary, sema ladies. Come on. We, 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 we.
Ilikanituma kama nipo wilaya.
Hey.
Brother man.
Hey.
Nikajutika pamba ring ring kibishati, watu wanasema nguo kama usiku ulivyofika nikaluka disco, naingia ndani mademu anashangilia, nacheki kushoto chimba chumba na chukia, ikanibidi niende kaunta kupata bia.
We. Twende. Wewe. Haya sasa KG. KG leo. Katika siku ambazo utaenda nyumbani utasema nilifanya kazi ni leo. Hongera sana kwa hilo, na tayari macho yote yako hapa ni Dula. Yaani macho yako hapa.
Brother man tupo naye bana. Kaka mkubwa huyu, albamu yake ya kwanza ameitoa mwaka 2003.
Yeah.
Ukipiga hesabu 2003 mpaka sasa ni miaka mingi kidogo.
Yeah, kabisa.
Lakini ndo huyu ambaye tuko naye hapa sasa hivi tunaringa naye.
Samani Dula, nilisema 2003 lakini ni 2002.
Niambie Dully. 2002.
Yes.
Umeona babu, kwa huo mwaka mmoja anautaka ulouacha huo.
Hapo kuna watu
Hatari.
Nilikuwa najua hivyo na nilikuwa naongea kila siku kwamba ni 2003 lakini ni 2002. Na ndo uzinduzi pia tumefanya 2002 na ndio kipindi anatoka TID rasmi kama yeye, kwa sababu TID kwenye harakati za muziki ameanza siku nyingi sana.
Inawezekana
Wote tumeanza pamoja, lakini kutoka kama solo yeye mwenyewe msanii ilikuwa 2002 na mimi nimetoa Salome. Kwa hiyo yeye alikuwa na album, yeye anauza album na mimi nauza album. Yes, na wakati huo pia ndio Chila nafikiri ametoa single yake ya kwanza ili aseme. Yes.
bana.
nikumbuke.
Bwana karibu sana Prince Dully Sykes by the way hapa.
Ndio.
Tunakukaribisha sana. Tunayo furaha by the way kushare experience hii, memory hii ya historia ya Bongo Flava tukiwa na wewe.
Ndio.
Na huenda isingekuwa au isingeleta maana kama tunasherehekea wiki hii ya Bongo Flava, Prince Dully Sykes hayuko hapa.
Ndio.
Isingeleta maana na sidhani kama wananchi wangetuelewa.
Na jana nilipigiwa na 16 akaniomba, lakini nikamwambia 16 nitakutumia video tu ili irushwe. Lakini sasa sikuelewa kwamba jambo ni kubwa kiasi hichi. Baadaye nikapigiwa na Mwijaku. Mwijaku amenipigia akaniomba na yeye kwamba nifike. Nikaona sio mbaya, acha nije ni.
Tuliwahi kuwa na mada hapa kwenye The Throne ya wasanii wakali wa chorus wa muda wote, na jina la Dully Sykes lilitajwa sana. Sasa kwa kuwa leo yuko hapa, mimi ningependa kufahamu nini siri?
Siri ni kujituma na kufanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekutuma uifanye. Unajua watu wengi wanafikiria mziki ni uhuni, mziki ni dhambi, lakini mziki ni kazi kama kazi zingine. Tunaona sasa hivi wasanii wana maendeleo, wana maredio, tukisema Ali, Nasibu na wengine, tunaona maendeleo yanavyokuwa. Kwa hiyo napofanya kazi, nafanya kazi kwa kujituma kwa sababu najua ni kazi yangu nipate chochote. Kwa hiyo napomwimbia mtu chorus, naimba chorus kama ya kwangu. Watu wengi hawajuagi. Unajua kuna baadhi ya wasanii wanafanya kazi
Yeah.
kwa sababu anafanya kazi na fulani, basi hafanyi kazi kwa weledi. Anafanya kazi kwa sababu kazi sio ya kwake. Lakini kikawaida na wasanii wengi wa siku hizi ndo wanafanya hivyo, wanafanya kazi kama ya kwao kwa sababu washaona faida ya muziki. Sasa hili mimi niliona siku nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi nina jambo moja. Leo tunajaribu kuangalia mafanikio na tunajaribu kuangalia changamoto kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Wewe umetoka nao mbali sana muziki, umeuleta na vijana wakaupokea na wanafanya. Natamani kujua changamoto zipi ambazo zilikuwepo way back ambazo nyinyi mlikutana nazo, this time around naona kama zimesovika, hazipo tena, lakini pia ni mafanikio yapi ambayo huenda kwa wakati ule nyinyi mliyapata, this time vijana labda wamepata mafanikio zaidi, Au hauoni pia mafanikio kwenye muziki huu?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Mojawapo ni kujengwa akili kama msanii mdogo, presenter mkubwa au media kubwa kuliko msanii. Hiyo tulijengwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana, ni msiba mkubwa sana.
Wa at that time kwamba media ilikuwa ni kubwa, msanii ni mdogo.
Yeah, ndio. Yeah, zamani tulijengwa kwamba media ni kubwa, msanii mdogo. Kwa hiyo tunaweza tukaamshwa saa 12 kwamba inabidi usubiri Ubungo barabarani basi linakupitia. Na ukasema wacha nikimbie niende kwa sababu mwisho wa siku nitaadhibiwa, na adhabu yake ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Ya kusema vipi? Ila mimi ni sijui kwa nini. Yaani kwa sababu ni mtoto hapa hapa Dar es Salaam, sijui. Sikuweza kukubali kushindwa kwa mapema kwenye kijiji changu, kwenye msitu wangu.
Unyonge uliukataa.
Sorry?
Nasema unyonge uliukataa.
No, kabisa. Na nilikuwa naonekana jeuri, lakini imenisaidia leo hii. I'm living the good life, alhamdulillah. I live in a good life.
Anajisemea mwenyewe expensive.
Bigger than life, Pablo life.
Oh yeah.
Yeah.
Hizo changamoto kwa kipindi hiki unaona zimesofika kwa kiasi fulani?
Sijui, sipo sana kwenye, unajua nimekimbia kidogo kwenye masuala ya utoaji wimbo, kwenda kuwa karibu na media nyingi namna hiyo. Sasa hivi nafanya vitu vyangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sijui kama bado ipo ama, kwa sababu kama mpaka msanii anamiliki redio, sidhani kama hivyo vitu vipo tena.
Nakuelewa sana Dully, lakini historia inakutaja kama mtu ambaye ulimkamata mkono ndugu yako Alikiba, na wakati huo unasema ulimsikia tu kijana mmoja akiimba na sauti yake ikakuvutia. Leo yuko hapa alipo na leo ndo hili tunaolizungumza. Ukirudisha kumbukumbu nyuma, yupo, atakuja hapa muda sio mrefu.
Yupo wapi? Unasema yuko hapa ali? We, yuko hapa, labda yule pale kwenye picha.
Ukikumbuka hayo matukio, yupo mwenyewe atakuja muda sio mrefu hapa.
Akija msalimieni sana.
Utamsalimu na salamu zako utazifikisha mwenyewe. Nini unapata, hisia gani unazisikia?
Sio Ali peke yake, yani kwa kila ambaye nimemsaidia nikiona na maendeleo na anafika sehemu husika, mimi huwa nafurahia sana. Yani mimi naona najiona baba. Kwa hiyo Ali nilimpokea bila yeye mwenyewe kutegemea, na mimi mwenyewe ndo nilimuomba kolabo nikiwa msanii mkubwa, yeye hajulikani, hamna mtu anamjua. Nilimpokea na nikamchukua, alikuwa tayari ameshalipiwa studio, lakini mimi ndo niliondoka naye kwenye gari yangu nikampeleka mpaka studio tukarekodi, na bado nilimpa shilingi 5,000, nikamwambia hii wewe utarudi nayo.
Safi sana.
5,000 by that time ilikuwa sijui bei gani.
Ilikuwa pesa nyingi.
Yeah, ilikuwa ni 2005, sijui 4, kati ya 5, 2005, 2006 hapo.
Chuma kipo mpaka leo kinapepea, umekiona hicho?
Bwana.
Anaposema 2005, kama miaka 6 iliyopita. Hongera sana Dully Sykes.
Asante, shukran.
Wakati una release album yako ya kwanza, Historia ya Kweli, ilikuwa tayari ushapewa sifa ama ushapewa aina ya muziki wa Mwanasesere, ama bado ilikuwa ile danso fulani hivi inaimbwa kwa Kiswahili ilikuwa inatawala?
Yeah.
Ni wakati gani haswa Mwanasesere ilitambulishwa?
Bwana Sesele ilitambulishwa rasmi Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alipotoka na albamu yake na singo yake ya Ingekuwa Vipi, ilikuwa ni mwaka 2002. 2002 ndo wakati na mimi ndo nakaribia kwenda kuzindua albamu yangu mimi na TID.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.